And lawful community service.
Na wanaume wamehimizwa kutafuta msaada wa afya ya akili ili kupunguza visa vya ukatili wa nyumbani, msongo wa mawazo na kujitoa uhai, visa ambavyo vinaendelea kuongezeka katika jamii. Wakizungumza wakati wa mafunzo ya uhamasishaji kuhusu afya ya akili kwa viongozi wa kidini yaliyofanyika katika kanisa la Prince of Peace mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, washiriki walisifu mpango huo wakisema kwamba umeweza kuwapa ujuzi muhimu wa kushughulikia changamoto za afya ya akili ambazo zinaongezeka hapa nchini, kuzungumzia matatizo yao waziwazi na kutafuta msaada wa kitaalamu wanapokumbana na changamoto. Walisema hata wachungaji hukumbwa na changamoto mbalimbali maishani.
Today in this class, together with the Neema Institute, we want to thank God that we are able to acknowledge that we need to speak out our problems so that we be able to be counseled well. And when also you look at the population of men in the whole world, many men die within the stigma because they don't open up on issues. They will have been counseled or somebody else will have talked to them and they become well.
People come with mental issues to us, and when you are not skilled and when you are not been taught, you will not give them the proper advice. They come to us, so we are being trained so that we can be ready to handle. It is a big team which comes to handle them as pastors, and also among us, we can have that confidence to talk to one another so that we can counsel one another where we feel that we are down in our esteem.
Barabara kabisa mtazamaji, inaelekea saa